Maji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ningetaka nikualike hapa Jumanne na Jumatano tutakuwa na anointing, na ukikuja mapema Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe ambaye naenda kumalizia ni kwamba simama na Mungu na usimame na madhabahu ya Bwana, na ukiinua madhabahu, madhabahu itakuja kukutetea. Haijalishi watu walikukata kucha, watu walikukata nywele, ninajua ya kwamba inaenda kumea tena na ushindi wa Bwana unaenda kuonekana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Unijengee madhabahu nzuri juu ya mwinuko huu, kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa.
Unijengee madhabahu mzuri juu ya mwinuko huu, kisha unitolee sadaka Si machozi. Sema si machozi. Ambia mwenzako si machozi.
Si machozi.
Ambia mwenzako si kulia.
Kulia.
Mungu hakulagi machozi. Mwambie Mungu hakulagi machozi.
Mungu hakulangi machozi.
Anaambiwa atoe sadaka.
Sadaka.
Yaani kufanya nini? Kufanya nini, Pastor Bathege?
Kutoa, unitolee sadaka
Unitolee sadaka ya kuteketeza ya yule fahali wa pili.
ya kuteketezwa ya yule fahali wa pili.
Brother, ukitaka laana ishe, pastor hubiri. Ni madhabahu. Mimi sijui vile utafanya. Mimi sijui ni kuinua madhabahu ikutetee.
Amen.
Mungu alimwambia inua tu. Mambo ingine inaonekana ni ya mchezo, lakini Mungu anasema muinua tu na unitolee ile damu ya pili na sadaka ya kuteketeza. Just give me. Mungu anahitaji madhabahu yako ikutetee. Madhabahu yako ifanye nini? Ikutetee. Hii mizimu yote, hii maroho ya kwenyu unaona, hii mapepo ya kwenyu inakwambia haiwezekani. Mungu anaweza kuiondoa leo na maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Pastor Mathenge, twende kwa hiyo kitabu kingine tumalize.
Kitabu cha Hesabu 23:19.
Soma 23.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake.
Je, ataahidi kitu na asikifanye, au kusema kitu asikitimize?
Je, ataahidi kitu na asikifanye, au kusema kitu asikitimize? Huyu ni Mungu amesema. Mungu si mwanadamu. Si? Ambia mwenzako Mungu si mwanadamu akuahidi na akose kutimiza.
Mwanadamu.
Mwambie Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Ni mapepo ya kwenyu inaongea, ni misimu ya kwenyu inaongea. Vunja hiyo madhabahu, toa hiyo madhabahu, jengea Mungu madhabahu na maisha yako utabarikiwa.
Amen.
Mungu si muongo.
Ndio.
Ambia mwenzako Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Mungu si muongo.
Wakati mwingine unaweza kuona kama mambo haiwezekani, but God is not a liar. Kama alikuahidi atafanya.
Amen.
Kama alikuahidi, wewe usistuke itafanyikaje, madhabahu itakutetea.
Atafanya.
Mungu si muongo.
Mwanadamu.
Mungu si muongo. Ambia mwenzako Mungu si muongo. Mungu si muongo. Anaweza kaa amenyamaza, anaweza nyamaza. Mungu saa ingine wakati maisha mambo ni magumu sana, anakaa aongei. Juu kama unajua wakati unataka kitu Mungu afanye aongeagi. Is that true? Unanyamaza hata unakuja hapa mapema sana. We, Mungu ukumbuke mtumishi wako aongee hiyo, anaongea ingine. Anataka kwanza aone maadui wakiongea. Anataka maadui wajiinue. Anataka maadui waseme, lakini Mungu ako upande wako.
Amen.
Madhabahu itakutetea.
Amen.
Madhabahu itakutetea katika jina la Yesu. Mungu si muongo. Aongee jambo na akosa kufanya. Kama alikuahidi na akasema yes, hawezi sema no. Hata kama ni miaka ngapi, anakuja kutimiza. Na nimeomba Mungu leo, kama alituahidi kitu na akasema atatubariki kwa hii madhabahu ya Jesus Winner, akubali kuifanya mwaka huu.
Ndio. Amen.
Akubali kufanya mwaka huu.
In the name of Jesus.
Akubali kufanya mwaka huu.
In Jesus.
Aya, soma baba.
Twende Revelation 12 mstari wa kwanza.
Soma baba, tusikie. 12 mstari wa kwanza. Inasema kubwa kutoka mbinguni
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na
ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Jua ni nini? Nyota ya baraka. Nyota ya yes, jua ni nyota la baraka.
baraka.
Ndio nasikiaga Mungu atuangazie jua la neema. Is it true?
Ndio.
Atuangazie jua.
Neema.
Jua likaonekana limeng'aa mbinguni asubuhi ya mapema.
Ilikuwa imeng'aa kwa sababu ya mwanamke mmoja ako hapa Jesus Winner. Ako na mimba anataka kuzaa, lakini kuna pepo imeishikilia. Hiyo pepo tunaenda kuiondoa leo.
Jesus.
Hiyo roho tunaenda kuiondoa leo.
The name of Jesus.
Tunaiondoa leo.
In Jesus' mighty.
Kile uliahidiwa na kimekataa kuzalika, kitazalika katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kama ni Mungu aliongea, jua lako litaangaa, hakuna mtu atalifunika.
Ndio.
Kama uliahidiwa baraka ya gari, hiyo gari yako itakuja.
Amen.
Kama uliahidiwa ndoa, hiyo ndoa yako itakuja.
Amen.
Kama uliahidiwa mtoto, hiyo mtoto atakuja.
Ndio. Amen.
Kama uliahidiwa kuhubiri, lazima utahubiri.
Yes. Amen.
Nyota yako itang'aa. Nyota yako itang'aa mzee.
Amen.
Hata kama walikuroga kwa biashara, nasema hii mwaka jua la Jehova halitaweza kupigwa.
Ndio. Amen.
Halitapigwa. Halitapigwa.
Amen.
Soma, soma dadi usikie. Soma. Soma.
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12.
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota. Oh, raba shakarababo. Nataka kukuambia wewe vile Mungu amekutayarisha.
Yes.
Mungu ametayarisha baraka yako. Mungu amekuwekea dhahabu mikononi mwako. Mungu ameweka baraka kwa miguu yako. Lakini shetani ameishikilia. Ninasema hiyo shetani wakati huu
Ndio. Yes.
anaenda kuashiria baraka zetu.
Yes.
Anaenda kuashiria baraka zetu.
The mighty name of Jesus.
Anaenda kuashiria vipawa zetu.
Yes.
Anaenda kuashiria ndoa zetu.
The name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Atawashiria.
Ndio.
Ambia mwenzako ataashiria.
Atawaachilia.
Ataashiria.
Atawaachilia kabisa. Kabisa.
Mwanamke alikuwa amefikwa. Rudia tena dadi usikie.
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa.
Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni. Mwanamke, wewe ni mwanamke wa Kristo. Mungu amekufika baraka.
Amen. Yes.
Roko mazakarababo.
Tababu.
Umefikwa malaika.
Ndio.
Malaika 12 ambaye wamesimamia kabila 12.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya! Nasema utabarikiwa.
In the name of Jesus.
Shetani apende asipende.
Amen.
Utainuliwa.
Ndio.
Shetani apende asipende.
Amen.
Hii madhabahu hii madhabahu itatutetea.
Yes. Ndio.
Itatutetea.
Yes.
Itatutetea.
Ndio.
Itatutetea. Soma, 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 soma.
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya.
Chini ya miguu yake na taji ya nyota 12. Kuna milango 12 imefunguliwa kwako.
Amen.
12 doors open. Milango 12.
Ndio.
Kuna baraka ya gari, kuna baraka ya nyumba, kuna baraka ya kazi, kuna baraka ya ndoa, kuna baraka imefunguliwa.
Ndio. I receive it. I receive it. Pokea. I receive it.
Imefunguliwa.
Yes. Hallelujah.
Oh my God. Tumefikwa nyota kwa miguu yetu. Ni watu waliroga miguu yetu. Hiyo nyota tumewekwa. Hakuna mtu ataiba nyota zetu.
Ndio.
Hakuna mtu ataiba baraka zetu.
Ndio.
Tunasema tutaipokea.
In the name of
Shetani apende asipende.
In the name of Jesus.
Soma, soma, maliza, maliza. Maliza papa.
Nyota 12 juu ya kichwa chake.
Nyota 12 juu ya kichwa chake 10, chini ya miguu nyota 12. Juu ya kichwa chake nyota 12. Sema baraka zako.
Baraka zangu.
Oh, baraka zako.
Baraka zangu.
Hakuna shetani ataiba tena.
Hakuna shetani ataiba tena.
Hakuna shetani ataiba.
Hakuna shetani ataiba tena.
Hata kama waliiba na mshanga, hawakuiba kwa kichwa.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Waliiba masomo usisome, lakini hakuiba akili yako.
Massive. Ndio. Hey.
Waliiba masomo, hawakuiba akili.
Ndio. Yes.
Waliiba masomo, hawakuiba mikono yako.
Ndio. Hey.
Haleluya. Walikata Samsoni nywele, lakini hakukata kichwa.
Ndio. Yes.
Walikata nywele, hawakukata kichwa.
Ndio. Hey. Haya maza.
Ambia mwenzako, walikata nywele, hawakukata kichwa.
Ndio. Kichwa.
Kichwa inamea nywele, kichwa inamea tena, inamea tena.
Hey. Ndio. Inamea tena. Hey.
Inamea tena, inamea tena, inamea tena.
Ndio. Tena. Tena. Hey. Bado kuna matumaini.
Ni nywele walikata Mathenge.
Ndio.
Nywele ndio walikata.
Ndio.
Hawakukata kichwa.
Kichwa. Hallelujah.
Kile walikata. Waliiba vitu zako.
Ndio.
Hawakuiba akili.
Ndio.
Walibeba mshaka.
Ndio.
Hawakubeba miguu.
Hey.
Hawakubeba miguu.
Ndio.
Lazima tutabarikiwa.
Ndio.
Lazima tutainuliwa.
I receive it.
Lazima tutainuliwa.
I receive.
Wapende. Ambia mwenzako, kile walichukua hiyo ilikuwa yao, lakini kwa kichwa yako iko na nyota saba kwa kichwa na miguu, na hiyo nyota hawezi wakachukua, hawawezi wakachukua.
Kile walichukua, hiyo ilikuwa yao, lakini kwa kichwa yangu nyota saba kwa kichwa na miguu, ndio hawezi chukua, wasipende.
Wapende. Kaa chini kwanza, kaa chini. Haya, maliza, maliza baba. Mwezi wa tisa tutazaa, lazima tutazaa, lazima tutazaa mwezi wa tisa.
Yes. Yes.
Hata kama tutaenda wodi, tutafanyiwa operation, tutawekwa maji, kile ninajua lazima tutazaa baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah. I receive it now.
Lazima, lazima tutazaa baraka, tutazaa.
Baba Basha.
Hii ni mwaka wa Jehova, hii ni mwaka wa Mungu.
Ndio. Jehova.
Alisema ni mwaka wake. Maliza, maliza, maliza. Pastor, maliza.
Mstari wa pili. Alikuwa mjamzito.
Alikuwa mjamzito. Sema I'm pregnant.
I am pregnant.
I am pregnant.
I'm pregnant.
Pregnant.
Alikuwa mjamzito. Sema niko mjamzito.
Niko mjamzito.
Niko
Baraka ndio hii.
Yes.
Baraka ndio hii.
baraka.
Ndio.
Sikufi, sikufi, sikufi. Lazima nitapata mtoto.
Ndio.
Hata kama ni operation,
Yes.
Yes.
operation iko uchungu.
Ndio.
Lazima tutazaa.
Ndio.
Hata kama wataweka kisu, lazima tutazaa.
Lazima.
Ndio.
Lazima tuzae.
Lazima.
Lazima.
Hata kama tutalia kwa kitanda, lazima tutapata mtoto.
Yes.
Ndio.
Lazima.
Mtoto atazaliwa.
Yes.
Wapende wasipende.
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 Lazima tufanye harusi.
Ma, amen.
Lazima baraka itakuja.
Amina.
Lazima.
Hata wakifunga na uganga yao,
Yes.
Yes.
hiyo mtoto atazaliwa.
Ndio.
Yes.
Mama amewekwa dhahabu kichwa na miguu, na jua lake limewaka.
Ndio.
Ndio.
Sema jua la neema liko juu yako.
Jua la neema
Juu ya
Jua la
iko
neema iko juu yangu.
neema liko juu yako.
juu yangu. Jua la neema.
Iko juu yangu.
Jua la neema liko juu yako.
Juu ya neema iko juu yangu.
Jua la neema liko juu yako.
Juu ya neema.
Na hapa niko na nyota, na miguu niko na nyota, na hapa nimebeba.
Yes. Hey. Ndio, mimba.
Yes.
Pregnant.
Alafu dadi
Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto.
alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua. Rekaya mazokorobo shanda. Baba leo akumbuke machozi ya watoto wake, akumbuke kilio ya watoto wake.
Ndio. Yes.
Mama akaanza kulia na uchungu, akalia na uchungu ya kuzaa.
Maya. Ndio.
Nimetangaza siku ya leo, hiyo uchungu umepitia, hiyo machozi umepitia, hiyo kilio umepitia, kudhihakiwa umepitia.
Yes. Ndio.
Nasema leo uchungu imekuja, mwezi wa 9 unaingia, baraka itazaliwa, itazaliwa, itazaliwa.
Ndio. Ndio. I receive it.
My God.
My Father.
Akaanza uchungu ikakuja.
Uchungu.
Kuna uchungu yako imekuja, lakini kuna kimutu kingine kimeshikilia baraka yako.
I receive it now.
Wacha usikie hapa, soma. Soma.
Tatu.
3.
Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji.
Kisha ishara ingine ikatokea mbinguni, nyoka kubwa nyekundu na lenye pembe 10, vichwa 7, na kila kichwa ilikuwa na taji.
Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja nyota za anga na kuzitupa duniani.
Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja za anga na kutupa duniani.
Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu Karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara tu.
Na ilisimama mbele ya hiyo mama. Alikuwa Karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto. Ora kama zakarababo shakarabo shikarababo yere masoko rima kantarabazaya.
Hey!
Mtoto wako ako karibu kuzaliwa.
Ndio,
Nyoka inataka kushika mtoto wako, iko karibu kushika mtoto wako. Haleluya! Lakini haitaweza, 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 haitaweza.
haitaweza.
Kuna watu wanasema hautazaa.
Ndio,
Oh, kuna watu wameenda kwa uganga na uchawi.
ndio,
Waambie leo Jehova ametangaza, hata wakisimama karibu na mtoto, mtoto atazaliwa na hawatampata.
leo leo leo, ndio. Hey, hey, I receive it.
Alafu nyoka
Tayari kabisa kumeza mtoto.
tayari kabisa. Mama anazaa, nyoka iko hapa inataka kumeza mtoto wako. Ambia mwenzako, mtoto wangu hakuliwi, baraka yako haikuliwi. Mwambie, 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 mwambie. Kuna watu hapa, wakati baraka yao inaenda kuiva inaharibika siku hiyo. Wakati biashara inaenda kuiva mambo inaharibika.
Ndio. Yes.
Wakati unauza kaploti, mteja anaenda kuweka pesa, mambo inaharibika.
Ndio. Yes. Masi.
Ni nyoka iko hapo. Lakini hiyo nyoka leo tunaambia
Mama Masi.
haituwezi, haituwezi, haituwezi.
Ndio. Haituwezi.
Soma.
Tayari kabisa kumeza mtoto mara tu akapozaliwa.
Mara tu alipokuwa karibu kuzaliwa, Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume, handsome boy.
Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume. Baby boy.
Can you repeat like Mathenge?
Handsome baby boy.
Can you please repeat again? Come up. Come up.
A handsome baby boy.
Very good. Mimi nimesema leo kila utazaa si wengine watazaa.
Amen.
Hata kama kwenye kuna mganga na amesema baraka yako haizaliwi, itazaliwa wapende wasipende.
Ndio. Yes. Ndio.
Mama alipata mtoto, nyoka ikiwa hapo, nyoka imeangalia, mama anapata mtoto.
Hey.
Nimesema leo utapata baraka yako, washai wakiwa hapo, waganga wakiwa hapo, wataiona, lakini hawachukui baraka yako.
Ndio. Yes. Hey.
Hallelujah.
Jesus. Jesus. Hey, Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Yes. Jesus.
Hey! Hallelujah. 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 Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletee maushuhuda. Kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa zaidi ya miaka 6 bila mtoto, lakini sasa ako na ushuhuda. Mungu amemtendea na Mungu amembariki katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Zipora Njeri na nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Nilikuja mahali hapa, Mungu akaniahidi atanibariki na mtoto na akanibariki na mtoto. Mungu.
Ulikaa muda gani bila mtoto?
Nilikaa 6 years.
6 years katika ndoa bila mtoto.
Yes. Yes.
Na baada ya maombi siku ya leo uko na mtoto.
Baada ya maombi.
Kanisa, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Kuna udada anaitwa Kirote, alikuja mahali hapa akiwa na amefura tumbo, akiwa na fibroids ambazo zilikuwa zinafanya atokwe na bleeding kila wakati, na alipoombewa, baada ya kuombewa akapona na ako huru katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi Kirote mikononi mwako Jehova.
Yes, Lord.
Udada tumetoka naye Zimmerman.
Yes.
Picha yake imeonekana kuna growth kubwa na anabidii sana.
Yes, Jesus.
Mungu namwombea leo.
Yes, Lord.
Hiyo nyama iko ndani ya tumbo yake ya fibroids nimeikataa.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Washa itoke.
Itoke sasa.
Mungu itoke.
Itoke leo.
Juu hana pesa ya hospitali.
Yes.
Mungu, naomba ufalme hiyo kitu ijitoe peke yake.
In the name of Jesus.
Apone kwa sababu uko na uwezo.
Apone kabisa.
Usikubali aangamie.
Yes, Jesus.
Juu hana mahali ya kupeleka watoto wake.
Yes, Jesus.
Mungu muoshe na umtakaze.
Mtendee sasa.
Mutakaze sasa.
Mtakase sasa.
Mutakaze sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Mutakaze sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Mutakaze sasa.
Mtakase sasa.
Mutakaze sasa.
Mtakase sasa.
Hiyo kitu Baba iondoke.
Iondoke sasa.
Hiyo pepo iondoke.
Itoke sasa.
Hiyo pepo iondoke.
Itoke sasa.
Hiyo pepo iondoke.
Itoke kabisa.
Hebu nipatie mafuta. Fungua hiyo mdomo. Fungua. Meza. Fungua tena. Meza. Hiyo kitu itaisha yote saa hii. Na tena baada ya wiki mbili mtoto wake akagojeka, akawa hangeweza kusimama, hangeweza kutembea, lakini alipoletwa hapa akapombewa na akapona. Sasa wako huru wote katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa
Hii mtoto ni yake?
Isake.
Eh?
Isake ameambiwa
Ni mgonjwa na anataka aombewe sana, ameshikwa mpaka na kolera. Hiyo kolera imemshika sana na ni mbaya. Rafiki yangu, rafiki yangu
Bwana.
hana maji, amehara sana juu ya kolera, mwili imekauka. Sinakwambia kuna kolera. Baba, naombea kijana Jehova Mungu wa Israeli.
Yes.
Huyu kijana alizaliwa tukiwa Zimmerman. Na huyu kijana baba ameteseka na ni magonjwa.
Yes.
Sasa hii ametupia pepo ya kolera, imemaliza mpaka maji kwa mwili, hata kutembea ni shida.
Yes.
Lakini wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu umejaa utukufu na umejaa sifa. Naombea kijana baba uponyaji, ukamponya saa hii.
Yes.
Hiyo shida baba nimeikataa. Ifike mwisho, just name I pray.
Fika mwisho.
Amen. Daddy, amuka. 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 Sio amuke. Hatuwezi tembea. Kwa nini? Kwa nini baba? Kijana yangu. Eh? Nini mkono na miguu haina nguvu? Hii shida ilimshika lini?
Alianza Sunday jioni.
Sasa jioni.
Damu ya Yesu. Blood of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Baba mpatie nguvu kwa sababu uko na uwezo.
Yes.
Baba mpatie nguvu, hata mguu baba ipate nguvu, hata mwili yote baba ipate nguvu.
Pate nguvu sasa. Yes.
Baba namuombea nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
In Jesus name I pray, amen. Hebu sasa simama. Simama sasa. Nimekuombea, simama. Simama. Hebu jaribu kumsimamisha. Kuja, jaribu kumsimamisha, atasimama. Sasa tembea. Tembea. Tembea, tembea. Tembea, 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 tembea.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Mshikilie, mshikilie mikono mbili. Mshikilie kideji na mikono mbili. Mpaka kwanza apate nguvu atembee. Thank you Jesus.
Mungu mwenye nguvu.
Barikiwa pia.
Kanisa, Bwana Yesu asifiweni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Veronica Nkirote, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa kuniokoa asubuhi ya leo. Ninamuinua mali amenitoa mbali, ametoa watoto wangu mbali. Nikikuja kushuhudia mahali hapa, kijana yangu kuna wakati akuanga anatembea na Mungu wa Jesus Winner akamsaidia akaweza kutembea. Akuanga akiongea na Mungu akaweza kumsaidia akaongea.
Ndio.
Siku wa Wednesday niliweza kumleta mahali hapa, kama hawezi hata tembea mwenyewe, anabebaniwa na ushers na kiti. Hawezi, alikuwa hata akasamwea ni venye sijui ako wapi saa hii, lakini ako hapa kanisani.
Anaitwa nani?
Victor Muteithia.
Victor nani? Unaitwa na mama. Ni huyu? Huyu alikuwa amebebwa na kiti.
Ndi huyu.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mtoto nikimuona naonanga Mungu. Kusema ukweli, yale nilikuwa nimepitia, yale maadui walikuwa wamenipitishia kuhusu mtoto, Na Mungu akamfikisha mahali amefika. Ni Mungu tu. Roho wa Mungu kupitia Ndandi Wednesday alisema huyu ametupiwa pepo ya korera. Mi mwenyewe kwangu ni msafi, ye ni msafi, nashindwa korera ametoa wapi? Alikuwa amepimwa akaambiwa kona korera. Mtoto alikuwa
Vile daktari walipima ndo Mungu alithibitisha.
Mungu akathibitisha ni pepo ametupiwa ya korera.
Ndio? Yes.
Lakini kupitia Roho wa Mungu nimeona ukuu wa Mungu kabisa na upendo mkubwa, kwa sababu mtoto ako hai.
Amen.
Ninamuinua Mungu,
Na saizi yako mzima.
ako mzima. Wacha hata aseme kitu tu.
Unaitwa nani dad? Salimiana.
Plato.
Amen.
Plato.
Amina.
Mimi naitwa Victor Msaja.
Amen.
Nimetoka, nimefika, nimetoka uti, nimepona.
Ndio. Umepona. Amen.
Sasa mimi
Unashukuru Mungu.
ni Pastor Moa aliombea sasa sai ndio.
Unatembea sasa vizuri.
Hebu tembea kidogo waone, tembea tu kidogo waone.
Tembea, tembea. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Huyo mtoto hakuwa anatembea hata kidogo kitambo.
Ndio.
Alikuanga kiwete, alikuanga akibebwa kwa mgongo ama wheelchair tukimuleta mahali hapa, lakini Mungu akaweza kumsaidia akatembea.
Ehe. Ndio.
Nakumbuka tukiwa Zimmerman alikuwa anatembezwa hapo kwa madhabahu mpaka akatembea kabisa, na namuinua Mungu kwa umbali ametutoa.
Amen. Amen.
Na namuinua Mungu kwa mahali nimefika, hata nasema Yesu ni Ebeneza. Mimi mwenyewe miezi kama miwili imeisha, mimi nilikuwa ICU, hata nadhani wengi mliniona hata nikiletwa hapa kuombewa.
Na sasa.
Roho ya kifo ilishindwa, nilikuwa nimetupiwa roho ya kifo.
Amen.
Ninasimama nasema Yesu ni Bwana na nitamuishia huyu.
Sifa zote.
Simurudie Mwenyezi Mungu.
God bless you.
Amina.
Mtazamaji wangu na naye Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu Jumanne na Jumatatu kuna anointing. Kuja mapema, na hata kesho nimekualika mahali hapa, kuja na Mungu aende kukubariki na kutenda mema. Na jambo lingine ningetaka niwaambie watu ya KBC, Mungu awabariki sana, management yote, wale wamekuwa wakitazama hii kipindi, Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Nimehubiri kwa hii TV ya KBC miaka 11. Mungu awabariki na Mungu awatende mema kwa wote wamesimama na hii kipindi, wote wamekuwa wakitazama, wote wamekuwa wakisimama nasi. I salute you. Mungu akubariki. God bless you. God bless you. Mungu awatende mema. Nimekuwa watu wa maana kwangu, nimeweka mahali katika moyo wangu, sitakosa kuombea kila wakati na kuwakabidhi mikononi mwa Mungu, na najua kwamba Mungu atazidi kuwabariki na kuwatenda mema. Mungu awabariki sana sana sana. God bless you. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya kila moja. Mungu awabariki na Mungu atende mema wale wote wamekuwa mashabiki wetu, wale wametupatia nafasi miaka hii yote. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Wale wagonjwa Baba uwaponye, wale ufalme wamefika mwisho ukawainua, wale wamepagawa na mapepo na nguvu za giza Baba watende mema, wale hawana watoto Baba wapatie na Mungu atende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. God bless you. Bye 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 bye.